Eid Mubarak mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Bila shaka siku yako imeanza vyema kabisa ikiwa ni siku kuu ya Eid kama nilivyotoka kusalimia, lakini pia ni June 5 mwaka 2019. Matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Na kukaribisha tena kwenye uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Kawaida tunaangalia habari zote zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Jina langu ni Janet Mesomapya na kukaribisha sana. Nina gazeti la Daily News hapa na HabariLeo, na kwenye gazeti la Daily News habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele inasema Marekani yaruhusu uingizaji wa bidhaa za wanyamapori kutoka Tanzania baada ya katazo la miaka 5. Ni habari njema pia hiyo, ni habari njema ambayo unaweza ukaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini habari nyingine ni bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu yaongezeka kwa asilimia 10. Pia serikali kuwasilisha muswada wa kupunguza umri wa kupima VVU. Pia ni habari nyingine ambayo utaipata hiyo kwenye gazeti la Daily News. Na wanawake na wasichana wako katika hatari ya vifo vya mapema kutokana na uchafuzi wa mazingira ya ndani ya makazi. Pia ni habari nyingine hiyo. Tena leo ikiwa ni siku ya mazingira duniani, ya kupasa usome habari hii ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani, Yanga yafurahishwa kupenya ligi ya mabingwa, ni kubwa hiyo. Lakini pia kambi ya Stars ya pamba moto huku Senegal ikitangaza kikosi kizito. Na nyingine ambayo utaipata humu ni Maxime alia na kupoteza nafasi ya kuyua Pamba Mwanza. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo imepamba ukurasa nyuma wa gazeti hili la Daily News la leo. Upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Mpango asema sitasaini mikataba ya kuuza migodi kumradhi. Ni habari kubwa kabisa hiyo, utaipata kwenye gazeti hili. Lakini pia mikopo ya wanafunzi ya paa, wengi kunufaika, habari njema hiyo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini pia bei ya mifuko mbadala kushuka na adaiwa kumuua baba akimuokoa mama na kipigo. Ni kisa kingine hicho ambacho utakisoma kwenye gazeti la leo la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, Simba yairudisha Yanga kimataifa, ni kubwa hiyo kwenye ukurasa huo nyuma. Na maandalizi Taifa Stars yaanza kunoga. Lakini pia habari nyingine ni Yanga ya nasa wengine wawili. Pia imepatikana kwenye gazeti hili ukurasa wa nyuma. Makocha Kagera Pamba hakuna kulala. Lakini pia habari ya burudani kwenye gazeti hili ni Ciara arudi shule. Ni habari hiyo ambayo utaisoma pia kwenye kurasa za ndani za michezo za gazeti hili la HabariLeo. Ukinunua magazeti haya mawili utapata kusoma habari hizi ambazo nimesoma hapa, lakini na nyingine kem kem ambazo ziko kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Kaa karibu nayo ili unufaike na habari hizi, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Sikukuu njema.